Taarifa ya habari, jina langu ni Heret Shija. Rais Dr. John Magufuli amewataka wataalam kuharakisha mchakato wa ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga nchini Tanzania. Akizungumza baada ya utiaji saini mkataba wa ujenzi wa bomba hilo kati yake na Rais Yoweri Museveni wa Uganda, Rais Magufuli amesema kukamilika kwa ujenzi huo kutatoa fursa za ukuaji wa uchumi kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Taarifa yake Esero Mafuru inafafanua zaidi.
Kwa hiyo mimi kwa leo ni raha, ni raha sana. Sifahamu neno gani niweze kutumia, lakini ni raha, ni furaha. Na niombe wa Tanzania sasa, the opportunities there, kwa Waganda the opportunities there, kwa sababu mradi huu with that amount of money uta create employment.
Ni kauli ya Rais John Magufuli baada ya kutia saini mkataba wa ujenzi wa bomba la mafuta linalotarajiwa kujengwa kutoka eneo la Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga, Tanzania. Mradi wa ujenzi huu umekuwa ukipitia michakato mbalimbali, pengine safari ya milima na mabonde, lakini hii leo Tanzania imefanikiwa kuhitimisha utekelezaji wa mradi huo.
Kuna mahali utapampa mafuta yako kati ya miezi 7 na miezi 8. Miezi 4 yote ile hutapampa mafuta kwa sababu ya hizi wavelength. Kwa hiyo the best choice ilikuwa ni Tanga, kwa sababu ukichukua mahali pengine ni lazima ujenge matenki reservoir, mafuta yako unaya store mle, halafu baadaye unayapampu kwa ile miezi 4 iliyobaki. Hiyo nayo is very expensive na kadhalika. Kwa hiyo kuna factor nyingi ukijumlisha kwa pamoja, unaona pale palipokuwa kama ni marks za darasani, mahali ambapo unaweza ukapata A ni kutoka Hoima kuja Tanga, na mzee ameiona hiyo A iko wapi, namshukuru sana.
Mradi huu unatarajiwa kukamilika mwaka 2020 na utazalisha ajira za moja kwa moja 1500 na nyingine zisizo za moja kwa moja zipatazo 20,000 kwa wananchi wa mataifa ya Uganda na Tanzania. Faida zake ni nyingi mno, na ili zifikiwe sharti ujenzi wake ukamilike kwa wakati.
Mimi nimewatakia tu wataalamu spidi, lazima spidi iwe kubwa. Mimi tumezungumza, tumeteta hapa na Mheshimiwa Rais kwamba we are ready kulay the foundation stone mapema. Kwa hiyo kwenye tarehe hizo mlizopangiwa ninyi wanasheria kumalizia yale yaliyopo mengine ya kiutaalamu yenu myamalize. Nimeambiwa tarehe 26 nafikiri you are supposed to sign. Na najua draft yote almost is almost over. Kwa hiyo mumalize hiyo kazi, waanze na actually wangeanza tu hata sasa hivi kazi, kwa sababu saini wewe umesha saini wewe na mimi, nani atakataa kusaini?
Kwa upande wake, Rais Yoweri Museveni wa Uganda amesema mafuta hayo yatasaidia kuongeza ushindani hata katika sekta ya usafiri wa anga na mataifa mengine.
So I'm very happy with the government of Tanzania for being understanding and helping to push
Nina furaha sana kwa serikali ya Tanzania kwa kuelewa na kusaidia kusukuma mradi huu. Ndani ya Uganda tunakwenda kukamilisha baadhi ya mambo.
One of the beneficiaries will be East African Airlines.
Miongoni mwa wanufaika wa mradi itakuwa mashirika ya ndege ya Afrika Mashariki. Kwa nchi za Mashariki ya mbali, mashirika hayo ya ndege yananufaika sana kwa sababu wanatumia mafuta yao ambayo hayatozwi kodi.
The people around the Middle East Airlines are gain a lot of advantage. Either they use their own jet fuel,
Hakuna gharama za usafirishaji na pengine wanapata ruzuku. Hiyo hatufahamu.
which has no tax, no transport cost, maybe one of the points I'm insisting on is jet fuel.
Halafu wanapambana na ya kwetu ambayo tunaagiza mafuta yaliyo na makandokando mengi. Wakati huu tutapambana nao kwa sababu Afrika ni kubwa, tunahitaji usafiri wa anga na kwenye sekta ya utalii pia.
So that we can, because Africa is huge, we need air transport. And our tourism industry needs air transport.
Baada ya kumaliza zoezi la utiaji saini mkataba wa ujenzi wa bomba la mafuta, Rais Museveni ameondoka nchini kurejea Uganda baada ya hapo jana kuhudhuria mkutano wa kawaida wa 18 wa wakuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo alipokea kijiti cha wenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kutoka kwa mwenyekiti aliyemaliza muda wake, Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Sero Mafuru wa